Katika jela, lakini kile kitaendelea ndani yako ukiwa jela ndicho cha muhimu sana. Na sitaweza kurudia watu kadhaa niliotaja, lakini unakumbuka mtu kama Joseph. Ikiwa Joseph angeulizwa, angesema nisiuzwe, sitaki kuuzwa, nikae kwa baba yangu. Ikiwa Jacob angeulizwa, angesema mwanangu asiuzwe, mwanangu nikae naye. Ndugu zake wangejua kile wanafanya, hawangemuuza, wangekaa na yeye ili asifike mahali Mungu anataka. Lakini Mungu akajua Joseph mikononi mwa baba yake hatafika katika destiny ambayo Mungu amemwandalia. Aka make sure ya kwamba ndugu zake watapata wivu, ndugu zake wakamchukia zaidi, na vile walizidi kumchukia ndivyo Mungu anafurahia. Sometimes Mungu anaweza furahia ukiwa kwa shida. Ndero ũcio Ngai no atheke wĩ thĩna-inĩ. Mwĩre wega, mwĩre Ngai no atheke. Hallelujah. Wewe imagine maandiko inasema Yesu alipokuwa anasulubishwa msalabani, mkulingana, according to me, Mungu alikuwa anafurahia. Akipigwa makofi, akitemewa mate, Ngai no gũkena arakena. Mungu anajua number one, kuna mahali unaenda kufika. Kabla nisahau, pokeeni salamu za Lewis. Amen. Ameniambia Sunday tutakuwa pamoja, amefika usiku. Tumeongea naye asubuhi. Hallelujah. Mungu anafurahia. Mungu anacheka. Anaona Yesu anapigwa kwa viboko. Mavazi yake imetolewa. Ili watu wananyang'anyana. Yesu anajua, Mungu anajua ni hau niho. Imagine Mungu anafanya tu hivyo. Oe na ine kidoshi. Tugerera tu, gerera tu. Wewe unalia unaambia Mungu umeniacha. Anakuambia gerera. Ndi hau. Ndĩrenda ũgerere hau. Unalia. Ndiposa maombi mengine tunaombanga hatutokangi kwa mashida. No Ngai arenda tugerere ho. Yesu akapigwa misumari, akaangalia mbingu akasema, Eloi, Eloi, lama sabakithani, Mungu wangu, Mungu wangu, ũndiganĩirie nĩkĩ? There are times ambayo unajipata in that situation nginya ũkakira handũ ũkauga Eloi, Eloi, lama sabakithani, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Ngai arauga ndĩ hamwe nawe, gerera hau. Ũkĩhũrwo mĩigua, pigwa kabisa, ukivalishwa taji anasema kabisa, hivyo ndivyo nataka. Waliokuwa wanamsulubisha Yesu walidhania wamemaliza, my God, lakini hawakujua ndio wanamsaidia zaidi kuharibu sheria, aingie patakatifu, tupate access yetu kuwa mahali tulipo siku ya leo. There are places ambazo Mungu anataka uingie. Nĩ kũrĩ kũndũ Ngai akenaga matu-inĩ mako araika manyitaga ngita ũkĩingĩra thĩna-inĩ magakunya makauga Ngai makaina no rĩu ndiũĩ kana kũrĩa maina Ngai wakwa rĩu reke tũtue nĩguo Ngai wakwa Ngai wakwa nĩ thengio nĩ tondũ wa ng'ani nĩ aragerera thĩna. Wewe hapa unalia, Mungu anajua wapi, twende tu, songa, tunasonga. Najua hii si tamu, najua sio nzuri vile ambavyo ungetamani. Kama isivyo tamu kwako ndivyo haikuwa tamu kwangu. Mungu akiniambia niandike hiyo sermon, haikuwa tamu. Yesu akasulubishwa, akafa, akazikwa, wakamweka kaburini. Baada ya siku 3 akatoka. Kumbe alipotoka wao walimuona, kumbe amepata access mahali. Kuna mahali ameweza kuingia na akatoa dhabihu yetu zote. Wapendwa, wewe itagwo Wangechi wa Mbui, Ndirangu, Kimani, Kimotho, wewe ukapata access. Haukuwa wewe, au wewe hauko upate access. Wayahudi ndio walikuwa tuna nafasi ya kuingia palipo patakatifu. Hadi wa leo wangeulizwa. Na ndiposa na hii siogopi nikisema tukiwa live, maana hata wao wanatuambia. Ndiposa unapata Wasabato wanasema sisi hizi wanaitanga hizi dini zingine. Wasabato wanatupiga sana. Mmoja tulienda mahali wachungaji wamepanga laini, hadi nikasema Mungu, next time kukitokea jambo ni mimi nitakuwa nyuma yake. Akaria ndeto ĩyo rĩngĩ ngarũgama na ni ndĩmũringĩre hau. Alitutusi mahali akatusi wachungaji. Sasa nikashindwa, ukimwangalia mwenyewe ni mchafu, magego ndarĩ, Acoke atwire riu ni murite. Kwanza alituambia wachungaji hao wote wamefanya mpotee njia. Kiuga Ngai kigwa nugame njoke raini-inĩ ndĩmũteithie. Nyambe ndĩmũrĩ twambe ũtũrore tũrĩ na riri. Angĩkorwo kwa Ngai ũcio ũrenda gũtwĩra ndũrĩ na riri, ti kaba ithuĩ. Tukusema kwa niinulieni mikono juu tukutendere sana. Imagine Daudi, Mungu anisaidie leo, maana nikisimama hapa hata siingiangi to the main scripture. Hata nisipoingia mwezi wa 6 nitaendeleza. Haleluya, maana hata date 26 naweza tafuta mgeni mwingine ahubiri. Mimi nataka kuhubiri nje kama Pastor Daniel. Haleluya. Imagine David, brother zake in the book of 1 Samuel chapter 16. Samuel ameulizwa na Mungu, utalilia Sauli hadi lini? Uguturoriragira Saulu nginya ri? Na mimi nimemkataa. Kwanza hata we andika 1 Samuel chapter 16. Do you know kabla Sauli awe mfalme, wewe unajua kile kilitendeka ili Sauli awe mfalme? Do you know ni punda zilipotea? Punda zikapotea. Wewe ni ciaku cigana ciũrĩte? Umekaa hapo, Mungu anataka uzitafute. Tena ũcio Ngai arenda ũthiĩ wethe punda icio. Mwambie vizuri, Mungu anataka utafute hizo punda. Wakati unaenda kuzitafuta ndio anakuunganisha na kile kilicho chako. Saulo amechukuana na jamaa mfanyikazi. Saulo wanatembea, wanatembea, wanazunguka karibu siku 3. Wanafika mahali wanaambiwa hapana. Saulo. Imagine hata Saulo ali na ngomo nake. Maana hakujua hiyo mji iko na nabii. Aliambiwa kuna nabii katika huu mji. There is a seer. Kuna muonaji. Wameru wanasema kiroria. Kuna muonaji. Na yule ni kiroria ile mzuri, acha hii ya saa hii. Unajua iroria ya saa hii inaona tu wakati ukikufa. Igakwira ndĩrona ithandũkũ rĩikũrũkĩte. Icio nĩ itigana nacio, icio nĩ cia itani ti iroria. Ndĩroria atĩrĩrĩ, kwani nabii wa Mungu hawezi ona ukibarikiwa? Onaga ũgĩthira. Ati ninaonyeshwa mauti kwako. Pastor, nifanye nini? Toa, toa, toa dume. Mtu mmoja alikuja akaniuliza, nimejaribu kumsaidia hapa, alafu akaenda kwa kiroria kimoja, akaniambia pastor, nilienda mahali nabii wa Mungu, maana anaona mimi si nabii. Akaniambia Mungu akasema nitoe dume. Akaniuliza dume mzuri ni ya pesa ngapi? Nikamwambia ya ngiri eighty. Hiyo ndio dume, tiga tume. Uliambiwa dume ngiri eighty na iga. Sijui hata kama alitoa, sijui. Shauri yake. Bwana asifiwe sana. Saul akaenda, walipofika kwa mtumishi, maandiko inasema ya kwamba walipofika Samueli akamwambia Mungu amekuchagua. Saul akasema I am the least in our community. Mimi ukoo wetu ndio mchanga sana. Sometimes Mungu anaweza kuinua na ukoo wenu ndio mdogo, kwanyu family yanyu ndio kidogo sana. Mungu make sure amekuinua. Mungu afanye uwe mtu ambaye ataleta ukombozi kwenu. Ndiraratha ngĩthiũrũrũkaga na kagũrũ muge ameni. Ngai arogutua ũmwe wa arĩa makarehe ũkũũri mũciĩ-inĩ kwanyu. Hiyo kitu haijawahi patikana kwenu, wewe uwe ndio utafanya ipatikane. Maandiko inasema Sauli akatiwa mafuta na akaambiwa ukienda utakutana na watu ambao watakukuta na mikate, watakuja na divai, watakuletea zawadi. Saul on the way hakuwa anaenda kuwa mfalme, alikuwa anaenda kutafuta punda na akaambiwa bunda iria ũretha nĩ nyoneku. Kumbe Ngai no atũme thimũ yũre nĩgetha ũnenehe. Thimũ, simu ipotee. Mungu anaweza fanya mtoto apotee, uzunguke na nyuki mzima ukimtafuta, upost online, mtoto mdogo amepotea, anaitwa hivi, hajui kuongea. On the way ya kumtafuta, Mungu akufikishe. Ngai atume ucemanie na president. Ukipatana na president that time, wewe wacha nikwambie, ukikutana naye msalimiane, muwe na maongeo mzuri, uthecwo ngirigana na akwambie wewe haukuwa nazo, na alafu baadaye upigiwe simu, mtoto wako nyumbani. Kumbe Ngai thina ndauma nduma mwana. Mungu alikuwa anataka upitie shida, maana umekaa kwa comfort zone sana. Mungu anaona the only way ya kukuchokora ni gũtũma kĩndũ gĩaku kĩũre.
Wakati unaenda kutafuta Mungu ana make sure unataka kuja tu, karibia tu, oka tu, owo ukite, oka tu, kuja tu. I was the best. Tulikuwa tunashindana, maana na mama Arisha anaweza waambia. Tulikuwa wasichana, kulikuwa na wasichana na wavulana, tulikuwa tunashindana hesabu. For information, nimeenda hadi contest Murang'a, Kiriaini Girls. Contest ya hesabu, kushindana. Being the best wa shukuru contest. Mathabu macio nĩmo ndagũire D, kĩndũ itarĩ ndagĩa. Hesabu. Maana my dream was kuwa pilot. Mungu akajua wewe zunguka tu utakipata, enda hata Kiriaini no nĩ njũĩ ũkaringa thĩ wĩcore kamũndũ. Wapendwa, nilianguka hesabu, nililia siku 3. Juzi mwalimu wa hesabu tulikutana na yeye, kaniambia one day amenipata nikihubiri crusade Mwireri, kumbe ako pale, akasikiza, akanisikiza, akanisikiza. Nikaona mwalimu ama ni pikipiki, nikamaliza nikaenda nikamsalimia, akaniambia nimekaa hapa nisikilize ujumbe wako. Akaniambia heri hivi ulianguka hesabu. Nigwatago. Akaniambia ni heri hivi ulianguka hesabu. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia maana Mungu hakuwa anakuita uwe pilot, alikuwa anakuitia hapo huko. Ni nini chako kimepotea? Mungu anataka ukitafute ufike mahali anataka. Nikwambie kitu, katika wilderness hakunanga watu wengi. Katika wilderness. Na wakati hakuna watu wengi, Mungu anapokutengeneza, number one, huwa anakuondolea marafiki wote wazuri. Any person ambaye anaweza kuwa wa msaada kwako, Mungu ana make sure amekuondolea. Either apoteze namba yako, na nikiokoraga after kupitia shida kubwa, umkitokea ndio unapatana na mtu anakusalimia anakuambia aya yani na uo gwethete, ana unamuuliza how, ukamwambia for a whole year nimeishi kukuulizia. Kama mwaka mgima, una imagine that one year ndio umekuwa kwa shida. Kama uliza how one year, akamwambia nilienda hata kwenu kukutafuta, nikaomba namba, nikakuta hata hakuna mtu kwa nyumba. Ukarigwo Ngai ni shaitani nake arabangite. Unakasirika, kumbe Mungu alikuwa amekuweka kwa wilderness upitie hiyo shida akutengeneze, ili wakati utapokea baraka watu wataulizana na huyu mtu amefika aje? Ukauga aya ni aria, ni aria, aya ni aria makuagwo ni Ngai. Kamera ithuĩ ti angĩ, nĩ arĩa tũkuagwo nĩ Ngai, tũtionekaga. Do you know unaweza futwa kazi maana Mungu amejua umejishikilia pale, no ni arenda wĩrũgamie. Wakati umefutwa kazi unakaa 3 months ukaingĩrwo nginya nyũmba, unaketi chini unautafuta maedia, inagonga ukuta unatafuta ingine, inagonga ukuta unatafuta ingine, inagonga ukuta, lakini unasimama. That time Mungu anakuandaa hiyo miezi 3, ndio Mungu anataka kukuinua akufikishe mahali anataka. Oh, si tamu, lakini Mungu kuna kitu huwa anapanga. And I feel this message mimi ninaweza hubiri mwaka hii, making the best out of difficult. Maana Wakristo wengi wametoka kwa nyumba ya Mungu, wamerudi kule duniani kwa sababu anaona duniani. Enda saa hii Gawanas imejaa, enda saa hii inaitwa Club Zero kabisa imejaa. Kuna ingine hapa kubwa nilisikia kuna mahali kumeandikwa welcome with all your demons club. Ukifika kwa mlango wale kotokero club iko hapa Nanyuki imeandikwa hivyo. Ukiingia kwa hiyo mlango unapata na elevator, ukifika tu kwa unaambiwa karibu na mapepo yako yote. Maana anajua mwenye anaingia hapo ako na demons. Na ili nikuonyeshe. Itagwo wines and abu tuogebu ntajaririe ya andũ a Ngai. Wines and yeah? Spirit all spirits. Koguo nĩ maroho. Koguo rero ũka na ngoma icio wĩ nacio tondũ ona ithuĩ twĩ nacio. Ukipata mtu anatoka anaenda huko duniani kulewa, umenye na ngoma nicio iramwĩta nigetha maingĩhĩre. Welcome with all your demons. Ukigongwa mzinga demons zinaongezeka kama zinapungua. In the book of 1 Samuel chapter 16 verse 10. 1 Samuel chapter 16 verse 10.
Mstari wa 10. The Bible says, verse 10 ushafika. Again, Jesse made seven of his sons to pass before Samuel. And Samuel said unto Jesse, the Lord had not chosen this. Mungu, Samueli akapitisha watoto wake saba. Samueli akaambia Jesse, Jesse, Mungu hajachagua mtu hapa. Wacha uone next verse, verse 11. And Samuel said unto Jesse, are here all your children? Ciana ciaku ciothe ci haha? And he said, hebu weka kwa Kikuyu watu niwaonyeshe, maana Mungu anawasaidia. Wale mamaestani vile nimetafuta ya kule kwetu nimekosa. Wewe kubali, nikiipata nitaiweka kwa Kikuyu. Ya Kiingereza inasema hivi tunapo, and he said there remaineth yet the youngest. Nĩ ciugo cia matharau. Nĩ ũndũ ũcio akĩũria Jesse atĩrĩ, ariũ aku othe marĩ haha? Jesse agĩcokia atĩrĩ, nĩ harĩ ũrĩa mũnini wao. So according to Jesse, he is not qualified to be among the sons. He is not qualified. No arĩkũ rũru akĩrĩithia ng'ondu. My God. Samueli akĩmwĩra atĩrĩ, mũtũmanĩre, tũtingĩikara thĩ atokĩte. Next verse. Nĩ ũndũ ũcio agĩtũmana nake akĩrehwo arĩ mũtune. Wacha nikwambie, do you know kuwa hiyo reddish sio furaha? Kuwa red, gutunea, kuwa mtu mwekundu si kwa sababu ya furaha, si kwa sababu ya siagi, ni kwa sababu ya kuchomwa na jua anapochunga. Amekuwa mtu mwekundu nginya ũkaruta ciĩtagwo atĩa tũnyamũ tũrĩa mũndũ ahakaga arĩ miss citikaumĩre. Unachomeka ukahĩa nĩ mbaa. Kwanza saa hii season ya mvua unashika mwavuli unajifunikia. Sasa imagine Jesse that time hakukuwa na mwavuli, so mvua ikinyesha inapata Jesse kwa kichaka. I remember one day tumeenda kuchunga na mtu mmoja, and I remember tulikuwa kwa kichaka tunatafuta kehiga, tunatengeneza kashimo, tunaweka karatasi juu, tunaingia hapo ndani, tunajikalisha ili tusinyeshewe, maana hatutaki kurudi nyumbani. Mwavuli hakuna, jua ikiwaka tunaingia pale. So Daudi anachomeka ari mutune, agacoka ageka atia? No ũrathoma kĩkũ? Agacoka ageka atia? Akagĩra kũ? Na agathakara mũno akioneka. Pendwa, kuna mahali watu wanaweza kuweka, but it is a place of preparation. It is a place of preparation. Wewe ndio unaona ni shaitani, wewe unaona koma the shida ngoma ĩno yakwaga. Tika kuona ngoma kwanza. Ambayo uri haha gwagi nĩ Ngai ũrenda amenye atĩa? Kwagi ndi ũcio, Ngai ndirĩ. Ngai ũrenda amenye atĩa? Kũrĩ kaũndũ Ngai arenda gũgũthomithia. Ukiumĩra hau rĩ, ukitokea, Mungu ata make sure number one, uko mwekundu. Number two, ukitoka, do you know, unajua wakati unafanyiwa facial, maana nimeenda kufanyiwa, I remember niliteseka kidogo, maana it was my first time. Hapo ndipo nilijua tuko wangapi okodro kwa facial guoko iguru. Haya, kama hujaifanyiwa facial mkono juu, mukama kamuno giko kiria muri uthio. Mko na uchafu mingi sana. Mimi niliwekewa towel ya white. Hata niliona kama ni madharau. Akaniwekea towel ya white. Akanisugua, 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 akanisugua. Ile uchafu ilitoka ikakuja juu ya towel. Akaniambia ya kwamba hii uchafu yote ni yako. Nikamwambia ah ah. Akaniambia niki kwa yako. Nikamwambia mimi sina uchafu. Nikamwambia nakuanga na face towel nikioga asubuhi na ninasugua ngozi. Akaniambia hauwezi toa hiyo. Wapendwa, nilisuguliwa, ile uchafu ilitoka. Alafu akaniambia nataka kukufanyia steaming. We, sikuwa na ndevu kama saa hii, rĩu ndarutagwo gĩko nginya gũkũ. Nikafanyiwa steaming. Maji moto, nimeshika basin. Towel nne, alafu anashika kichwa, maji ni moto, iko kwa miguu. Nilikuwa Victor, Bwana asifiwe sana. Victor huwa anakumbuka hadi wa leo. Maana nilikuwa napigia nduru pale nikimwambia utaniua.
Na aregete na mutwe maguru, na maji haiko kwa karai, iko kwa kabasin na karibu kujaa, koguo inainio wecine. Maana alikuwa anajua ninaenda kufanya harusi, akajua wewe gogo ni ukuona. Wapendwa, nilisweat. Hiyo siku haikionekana, but the following day kuna mtu mmoja aliniambia, tuliona video yako ya harusi, ulikuwa smart, ulikuwa una shine. Oh, okay. So kuna mahali Mungu anakuwekanga. During that time nilizima simu. Hakuna mtu ningetaka anipigie. During the preparation uikaragio thi, maana nimeona kitu anakusugua hivi, anakufanyia utu tu vitu, agagwika uguo tumanyiro tumanyiro, agaguthua agaguthua agaguthua, anakupanguza, anachukua, alafu anakupaka kitu kingine hapo kia black, anakupaka anakupaka, kinakauka ore kiromo ukaigua thiru uikara uguo ukaigua ni kiroagucania, anakusugua, alafu anakuja kukainua, unasikia uchungu. Uguo hĩndĩ ĩyo wĩ preparation ini ĩkoragwo ĩhana ũguo, ti thaka, si tamu, but when you come out kila mtu anaona unakaa smart. Kwa nini? Kwa sababu the countenance, your countenance is beautiful. Watu wataona no thakarĩte, no matiramenya kwĩ handũ ũrarĩ. Ũkamũria thakarĩte na ũguo ndĩrona hĩnjĩte, ũkũhĩnja weũ. Kitambo nilikuwa na kilo 80, but the past 2 months nimeruhusu 15 kg. Akora gũtirĩ nĩ hĩndĩ ũthakarĩte. Ukamuulia au 15 kg zimepotea. Akulia, unamwambia karibu vinonda za tumbo zinishike. Ana kumbe Mungu ndio alikuwa anafurahia, anajua ninakuandaa. Ukisoma hii maandiko, ukienda chapter 17, because of this preparation, hapa chapter 16, chapter 15, kurudi hapo nyuma, hautaona mahali Daudi alipigana na dubu. Hautaona mahali Daudi alipigana na simba. But wakati Goliath ametokea, because the name Goliath is a title, ni title ya majitu. Wametokea mtu mmoja for 40 days, ndugu zake wameishi vita, lakini wameshindwa kumpiga. Anainuka hivyo anawaambia, bure nyinyi Israeli, toeni mtu atakayepigana na mimi. Bure kabisa. Aisraeli fule fio, mkitushinda tuwatumikie, tukiwashinda mtutumikie. Oh, kumbe kuna mtu ameishi preparation. Daudi, Mungu aka make sure Jesse, tuma Daudi aende angalie ndugu zake. Akapangiwa, akafungiwa tu vitu, akapatiwa, enda uangalie ndugu zako. Mungu aka make sure nyinyi mlituma kijana aende akachunge, lakini hamkujua mlimtuma preparation. Hamkujua kwamba mlimtuma mahali ambapo si patamu. Daudi hakuwaiambia baba yake kuna wakati simba alitokea. Daudi hakuwaiambia baba yake kuna wakati dubu ilitokea. Hakuwahi sema ni hĩndĩ ya ruo, ni hĩndĩ ya mathĩna. Ĩrĩa wĩragwo wĩ mũrwaru nginya ironda cia nda, no ndũngĩra mũndũ, ũinũkaga na ndawa. Wakati watu wote wamelala, unachomoa kamoja, maana wakiona ukikunywa watakuhurumia. That time ndio pressure inapanda, unatafuta Panadol ama unapewa dawa ya pressure unameza. That time ndio sukari inapanda, haujawahi pata, inainuka. Gutire mundu ukauria riu nũngwĩra, hadi unafika to a point unasema si nikufe tu bila hawa watu kujua mimi ni mgonjwa. Unaanza kukonda, unaanza kupungua. Wewe according to you unapungua, lakini watu wakati utatokea watu wataona uko smart. That time ndio unaulizanga kutafika usiku saa ngapi niingie kwa nyumba nilie. Oh, utuko wa kinyaga kena tondu thũ ciakwa irĩ toro ndĩingagĩra kanitha ngarĩra nowe wiki wanjiguire ũtukũ wakinyaga ngakena tondu thũ ciakwa irĩ toro ndehingagĩra kanitha ngarĩra nowe wiki wa. Do you know kuna wakati huwa inafika to that point Unauliza usiku itafika, ukiona 6 inafika ukolie Ngai ndũreke andũ aya mainũkange waondoke, niingie kwa nyumba, watu wote wao wamelala. Mungu niingie kwa blanketi nikulilie, niweke sauti ya wimbo, watu hawatajua kama ni nyimbo ama ni kilio. Ngai ndere kinyume kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa. I remember nimewahi jikuta in that situation once. Kanitha yatuĩkĩte nĩkuo nyũmba rĩu ũtukũ. I remember that time my mom was alive. Lakini singemwambia. Nilikuwa natoka jioni na naenda naingia kwa kanisa nalia. Ngakoma kigongona-inĩ ngarĩrĩra Ngai. Oi, ngarĩra mandũ a Ngai. Ngarĩra Ngai. Ũngĩona mũini wa rwĩmbo akĩandĩka akiuga ndũraga ndĩũragia ĩ thĩna ũyũ ũgathira rĩ, ndũgecirie nĩ mwago warĩ ho. Ti mwago, ndĩage hurũkĩte na ngarĩa hurũkĩte. Maana unaenda kukula mathirĩ, unaenda kukula ciana nĩ ciĩ cukuru, unaenda kukula nyũmba. Karigwo rĩu rĩ, nĩ rĩ ngarĩa ngene. Mimi ninanenea mtu ambaye ako kwa situation ambaye ni mzito. Ninakwambia kwa jina la Yesu utatokea. Nasema utatokea. Wekirĩrĩria hau, kena rĩrĩa wĩ hau. Take an advantage ya hapo. Take advantage. Watu, do you know kuna wakati mtu anaingianga mahali anang'ang'ana, hakuna mtu anajua. Unalia, unalia, Mungu anakupea ideas, unatokea. Baada ya hapo unatuma kazi, unatuma application, unapata kazi immediately, unafanyiwa kuwa mtu mkubwa. Andũ makoria mũndũ ũyũ athomeire kũ? Huyu mũndũ rĩ? Hapana. Si tulikuwa naye high school. Si tulikuwa naye primary. Akĩrwa itũra ritũ. Wacha niwape story ya kijana mmoja mnamjua ambaye ana trend sana, anaitwa Pastor J. Mmemwona? Mũkũrino ũraina nyĩmbo cia gũthathaiya. Mmemwona? Pastor J. Do you know huyo kijana tulikuwa tunasoma primary na yeye, lakini alikuwa nyuma yangu. No one sweet water. But listen. Leo huyu kijana anabadilisha suti. Aracenjania thuti enda. My God. Kumbe ũrĩa ũreretwo tiguo ũngĩtũra. Kumbe shida ni training ya kutoa watu. Brother yake mmoja ako hapa town na ametoa nyimbo kadhaa. Brother yake. Wapendwa wa Mungu, wacheni waambie ukweli. Wakati uko kwa shida, wacha kuona shida. Ona matokeo, ona preparation. Mungu anakuandaa mahali. Ona mahali Mungu anakuandaa. Nimekuambia watu wataulizana, mundu uyu aumirĩire kũ? Uyu, uyu, uyu aumirĩire kũ? Ndarĩ ũ? Kumbe Mungu alikuwa anakuandaa. May God prepare you in that situation. Mungu si akutengeneze akuinue, ya kwamba watu wanadhania ni shida, kumbe ni highway, kumbe ni ndege. Oh, Joseph alilipiwa visa ya bure. Listen, amelipiwa free, free. Welcome man of God. Karibu sana, karibu. Tupigieni mchungaji, karibu. Umlete hapa. Nilete hapa tu, tumlete hapa. Karibu. Karibu sana. Amen. Karibu. Na ndũngĩnjĩra nĩ ũroka. Amen. Kumbe yarĩ highway ya kumĩria kũrĩa Ngai arenda.
Kumbe ni kuri, kuna shida unaweza kuwa, lakini ni free ticket ya kufika mahali Mungu anataka. Unaweza lazwa hospitali, kumbe ni free ticket ya kuingia State House. Oh, Joseph angejua, Daudi angejua ya kwamba ninaingia kwa ufalme. Listen, utabiri ulikuwa umenenwa in the book of Genesis ya kwamba katika nyumba ya Juda niho nyinyi ni mwana simba, yani nikuo kwina mwana wa mũrũthi thĩinĩ wa Juda, no gũtiĩrĩtwo nĩ Daudi. Rĩu kwendekanaga mũndũ lazima kuwe kũrĩ ndũmĩrĩri yaririo kwanyu, no nginya hagie mũndũ na ndahoya atuĩke nĩwe katika jina la Yesu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, utabiri umewahi nenwa kwanu, then prophecy imewahi nenwa in your family, may you be the one ambaye ataleta fulfillment in the name of Jesus. Daudi amesikia Goliath ndio huyo ameanza kudhihaki wana wa Israeli. Akasema sasa, akasema ati mfalme amesema nini? Ni nani huyu? Akasema ni Goliath, amekuwa hivi akitutusi, amekuwa akisema vile anataka. Kama oh, Mungu wa Israeli. Mfalme akasema mwenye atamwangusha ndampea dota yake free. Yaani rora acio ri ni kuraga Goliath. Goliath. So number one, yeyote atakayeua anakuwa mtoto wa mfalme. Mtoto wa mfalme ni mfalme. Mtoto wa mfalme ni mfalme. Daudi akaambia ndugu zake, mimi niko hapo, nitaua. Wakamwambia tika kiherehere kijana, wacha kiherehere. Kwanza umeachia nani kondoo? Akamwambia ziko na kuna mtu anaziangalia. Akasema nataka kuongea na mfalme. Akapelekwa mbele ya mfalme, akamwambia saa, sikiza, sikatai, mimi nimetahiri. Niko na covenant na Mungu. Huyu hana covenant. That is the difference. So alipokuwa anaongea hivyo katika anga ya kiroho, alikuwa anatengeneza mimi ni mshindi. Niĩ nĩ ngũrũndana. Nĩ kũrĩ mũthuri ngũgũithia. Anaulizwa hao. Anamwambia sikiza, sikiza mfalme. Hapo brother zake zinasikiza ka kijana. Unaona ule kaoni kanyu kanyu. Unaona vile kijana wenu ama kasichana kenu kadogo mkiwa wadogo. Ule kangiokire kuheana rugano mugathekagĩrĩre nĩ kiherehere. Kako hapo brother zake. Akamwambia sikiza mfalme, mimi kuna wakati kulikuja simba na nikamuua. Hai. Kuna wakati kulikuja dubu na akashika mwanakondoo, nikatoa mwanakondoo nikaokoa na nikaua. Huyu Goliath mtu ndiye nini? Ndiye sitaweza. Akamwambia mimi ninaenda kupigana naye. Mfalme akamwambia sikiza kijana, huyu mjamaa amekuwa katika vita utotoni. Akamwambia sikiza, amekuwa vina vita, lakini mimi I have a covenant with my God. Mungu ndiye atanipea ushindi. Kumbe Daudi amekuwa preparation ya kuangusha Goliath. Hakuna mahali Daudi alitumia kigutha kuua simba, kuua dubu. Alitumia mikono yake, lakini alijua by this time sasa huyu ndiye anaangusha. Imagine mpendo wa Mungu akamake sure amemwangusha. From that time Daudi akainuka. Oh God, Ngai arotũma kumĩre mbara ũmĩtonye. Ma kumbe nĩ kumbe gĩthaka-inĩ, kumbe werũ-inĩ nĩ gwa gũthondekwo. Werũ-inĩ ti gwa kũninwo. Ta thikĩrĩria ngwĩre, wakati uko nyikani nimekwambia number 1 unaondolewa watu. Number 2 nyikani haina maji. Werũ-inĩ gũtirĩ maĩ ma gũkũnyotora. Hakunanga maji. Hakuna unyotagira kuu, koguo Ngai agũtwaraga fasting ya kũmũmatha. Oh, Ngai atuĩkaga nĩwe wa gũkũnyotora because he is the living water. Koguo nĩwe ũkũnyotoraga wĩ werũ-inĩ. Werũ-inĩ kũihũire riũa, koguo ndũrabatara iburi. Ngai nĩwe ũkaga agatuĩka iburi rĩaku. Because the Bible says in the book of Psalms 91 verse 1, blessed is the one that dwelleth in the presence of God. Kubarikiwa ni anayedumu. Kuishi sio kutembea. Kuishi. Mungu anakuwa mwavuli wako. Haleluya. Kuna kitu kizuri Mungu anataka utengeneze hapo. Hapo. Kuna kitu kizuri Mungu anataka umere na kio, umere na kindu kiega. Mama yote ni mjamzito wa mama ambao mko hapa. Maternity ti gutheka.
Wamama, Bwana asifiwe sana. Niinulieni mikono. Maternity si kucheka. Maternity nginya ona mũthuri ũkamũria nĩ ndũreka nduthi nginya agetwo ngoma nduthi ngoma ĩno ndume nĩ ndũreka gũkũ. Hĩndĩ ĩyo ndarenda kuona mũthuri. Ũngĩmũrora akoragwo ũrandora atĩa no ũraciara akwarĩria ũrĩa wothe akwenda no kĩrĩa kumĩra nakĩo ambagia gũtheka ngora ũkone nĩ gaku gakora na maniũrũ matũ nĩ werũ-inĩ auma no rĩrĩa aumĩra aumagĩra na kĩndũ. Athuri amwe ithuĩ tũngĩthiĩ maternity tũtingĩgĩa cida rũgano we ti gũthaka hĩndĩ ĩrĩa wĩ ruo-inĩ, sio kutamu, sio kuzuri. Si niliwaambia kwamba venye mnapikanga chapo, unakatakata, unazungusha, unafanya mambo yote, lakini kile unataka ikiwa haijawekwa kwa moto, unaũngĩgaragaria unengere ti chapo, bado ni mũtu until iwekwe kwa mafuta, iwekwe juu ya pan, ĩgarũranio, ĩgarũrwo rĩa mbere, rĩa kerĩ, ĩhĩe, mwaki ũingĩre, rĩu nĩrĩo ngũkwĩtia chapo. No duka, lakini kwa duka siwezi enda niseme nataka chapati, ndenda mũtu wa chapo. Ona ndakanda ti chapo, hata nikifinya si chapo, hata nitengeneze tu ball si chapo, ona ngaragarie ti chapo nginya rĩrĩa ndĩmĩruga. Oh, wewe ni kitu cha dhamana until wakati utatokea, wakati utapitia kwa hayo mambo yote. Ukitokea, now you are the best. Pendo wa Mungu, unaweza kuwa kuna mambo hauwezi niambia, hauwezi ambia mtu, lakini kwa hiyo shida tafuta Mungu hapo hapo. Mungu ako hapo, Mungu ako within, ako within. Wacheni waonyeshe kidogo maandiko in the book of Jeremiah 29. Wacha niwaonyeshe maandiko kidogo. Kuna mambo manne nitakuonyesha pale unafaa kufanya for you to make the best out of difficult. Kuna mambo manne unafaa kufanya. Ninaweza kosa kukuambia saa hii, lakini nikubalie nikuonyeshe andiko. Jeremiah 29 verse 4, verse 4. Jeremiah 29 verse 4. Wish hii ni masaa mawili. Na nataka kumaliza mapema. Leo sipitishi dakika hata moja. Inasema hivi, niweke kwa Kiswahili peke yake. Thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, unto all that are carried away captives. Hebu tusome 1 2 3 go. Bwana wa majeshi awaambia hivi akina nani? Watu wote waliofanya nini? Waliochukuliwa, niliyowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka wapi? Babeli. So Mungu anenei watu ambao wako katika nyumba ya ufalme. Mungu anenei watu ambao wameketi wakikula pizza na hamburger na mbwa moto. Si mnajua mbwa moto? Hot dog. Ndio inaitwa mbwa moto. Mungu anenei wale. Mungu anenei yule ambaye anakula chips na kuku. Kama uko hapo please, hizi yako. Mungu ananenea mtu yeyote ako katika mateka. Aliye Mungu yeye mwenyewe ndiye amekubalia achukuliwe mateka. Koguo nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai etĩkagĩria oe mĩguoyo mĩgwate. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai etĩkagĩria ũtwarwo ruo-inĩ. Kuna wakati Mungu ana make sure umeingia mahali ambapo unajaribu kulia, unakemea shaitani ashindwe, kumbe sio shetani ashindwe. Mungu asifiwe. Nĩ Ngai agocwo. Tena ũcio ũngĩ mathĩna mamwe ti shaitani ashindwe. Mwambie vizuri haya, nisaidieni tuhubiriane. Nataka mnisaidie tuhubiriane. Ambia mwenzako, mwambie kama ni sister, mwambie my sister. Kama ni ndugu, mwambie my brother. Mambo mengine sio shetani ashindwe. Mwambie mambo mengine ni Mungu asifiwe. I remember, maana nimewahi waambia haya, wakati my mama alipass, maana alipass on a Sunday nikiwa kwa ibada. Nilipoenda hospitali nikampata, nilipofika kwa nyumba kwetu kwa compound nilipata watu wamejazana. Na kitu moja nilijua moyoni mwangu, niĩ nĩ niĩ njetereirwo andũ mone ũrĩa ngwĩka.
And for sure ni mimi nilingojewa. Nilipofungua gate nikafika hivyo nikaona watu wamepanga laini wameketi. Ngimageithia ngĩmbague ndamugeithia inyuothe mũrĩega. Kaambia tũrĩega, Bwana asifiwe. Ngicoka ngimageithia na guoko, Bwana asifiwe sana, asifiwe sana, asifiwe sana. Ngimageithia othe tondu si shetani ashindwe, tondu na ndakũma shetani akũriũka. Nĩ agocwo tondu nĩguo kũrĩ. Hiyo ndio ilinisaidia kupona haraka. Hiyo ndio ilinisaidia kutokea. Mchungaji ambaye anaitwa Pastor Mbogo, wale wanamjua, maana ni amenisimamia harusi na ku ordination. Aliniambia, Pastor, kitu moja watu niliambiwa andũ niwe metereire uke uge ũrĩa ũkwenda. Na rĩrĩa wamerire Mwathani agocwo makĩgĩa thayũ. I became the comforter. Ũrĩa ũrabatara kũũmĩrĩrio agĩtuĩka nĩwe ũromanĩrĩria. My God. Ruo-inĩ ũmanĩrĩrie na we ruo-inĩ ta rũu. We imagine mama ambaye e maternity aromĩrĩria mũtumia ũngĩ wĩ maternity. Ndũkamake no ũkũgĩa, ndũkamake ũmĩrĩria nake rĩ ruo rũkamũnyita akang'ang'ana na ũrake ũmĩrĩria mwarĩ wa ithe witũ no arĩ ruo-inĩ. How is that possible? How is that possible? Mama ako kwa uchungu na anasaidia mtu. Kana mũndũ wĩ ICU aromĩrĩria mũndũ wĩ wodi, ndũkamake no tũkumĩra no tũgũtorania na ICU mĩrukĩ-inĩ aregarũra ũguo. Si niliwaambia anasikia sauti anadhania ako mbinguni nĩ matititi marĩa maragamba, arabu nĩ kwa white guothe na matawa na marangi maramenũka, no nĩ ũromanĩrĩria. Ehe, nirudishie scripture kedi imetoroka. Bwana anawaambia mstari wa mwingine anawaambia aje? Mstari wa 5. Huu hii ndio imenishtua. Anawaambia nini? Number 1, fanye nini? Na mfanye nini? Imagine ujenge ukiwa kwa shida. Wewe mtu aliyeima, mtu ameshikwa mateka, bũrũri wene na ni arerwo wake. Sio mimi, ni Bwana anasema jengeni nyumba mkae. So si mwenye wewe uko kwa chips na kuku, chips kuku, please, hii si yako. Hii ni ya mtu mwenye chakula yake ni machozi. Usiku usingizi yake ni machozi. Yaani ehura maitho, arehura maĩ ni maithori. Arerwo atĩa? Wĩ ruo-inĩ. Ujenga nyumba na ukae ndani yake. Is it possible? According to you, is it possible? According to you, it's not possible. But according to God, it is possible kujenga nyumba wakati wa shida. Nitakuonyesha na njia gani. Number 1, you are building the capacity. Unatengeneza capacity ya kupokea any blessing ambayo Mungu anataka kukupatia. Kujenga nyumba na ukae ndani yake ni kumaanisha uko na uwezo. Hey. Wakati uko mateka, wakati uko kwa uchungu, uko na uwezo wa kupokea baraka yeyote kubwa na uweze kuimaintain na isipotee. Hiyo baraka iko na uwezo wa kukaa kwa maisha yako na isitoroke. So ikiwa umewahi pitia kwa shida ukatoroka, please, kuna Mungu, kuna opportunity Mungu alikuwa anakupea. Rugama muhoere. Kuna opportunity Mungu alikuwa anakupea. Ndarekia ni ile kinika mwe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mweri wa gatandatũ. Kuna ai build and dwell. Ukiwa kwa shida, build yourself. Build yourself. Ukiwa kwa uchungu, build yourself. Wakati watu wanakuinukia, wakati wana build yourself. Mtu mmoja alisema weke na rĩrĩa ũraikĩrio mahiga ũmoe wake nyũmba karĩ atĩa werwo wĩ mũrogi, build yourself na hiyo uchawi. Werwo ona wĩ kĩhũngũyũ, build yourself na hiyo kĩhũngũyũ. Werwo we bure kabisa gũtirĩ mũndũ tũũtawe gwitũ, build yourself na gũtirĩ mũndũ tũ wĩyake ũkĩre mone aya kumbe no tuĩke wa ũteithio. Wakati mmoja niliinukiwa shule, maana hii itatujenga. Niliinukiwa shule nini nie ngeto inaitwaje ile ĩtagwo wolf, ni mbwa mbweha ama mbwa koko ĩtagwo ndo mbweha.
Ngĩrwo we nĩwe mbweha akiwa amevaa ngozi ya kondoo. We kengwe Ngai agĩtũma gũke marũrũ niĩ nĩ ndahonokirie cukuru. Number 2, that time ndio Mungu aliniinua kuwa assistant pastor kwa bishop. That time because I was in form 2. Mungu ndipo aliniinua. I remember, maana tuko live. Kuna wakati youth waliniinukia, watu 7 wakaketi chini, wakapanga vile Pastor Ndirangu ataishi. Wakapanga. That time ndio Mungu alifanya niwe niote ndoto ya kufungua kanisa. That time riwe ũkĩrĩirwo, ũkadwell gũkĩrĩrwo, ũkaga kwĩyaka. Ũgũtũra ũguo, wera Ngai, Mungu nataka unijenge, unifinyange. Anakufinyanga, anakutumia mtu wa kukufinyanga. Badala ya ufinyike, unatoka, unaondokea mfinyanzi. Oh, Ngai nĩ ngwenda ũndathime. Nijenge manyumba ya kukondisha huku. Mungu ana make sure amekupea jirani, atakuwa anamwaga maji kwako kwa mlango. Ukitoka unatumbukiza mguu kwa maji. Ukuga ndũgũkoma hana ngoma ma ndũgaka. Ndũgaka. Ũkĩonaga ngoma. Na andũ merute gũkoma twĩke agima. We tinda hau. Chukua ufagio, fagia maji. Hata usiweke toa nje. Mungu anakubuild nigetha ukahota gwaka andũ ploti. No merage na ndikanone mũndũ ũraita maĩ kuongĩ. Wakati utakuwa na build, Mungu atakupea idea ya kujenga mahali watu watakuwa wanapeleka maji. Tukuze sana. Rĩu ta wĩyũrie rĩrĩa wokĩrirwo ploti ũrĩa waugire. Ta wĩyũrie. Noguo warumanire. Oi Ngai, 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 tuiguire tha na nĩguo tũrenda kwambatĩra. Nĩguo tuoire moko Ngai ũtũrathime. Na vile uliharibu opportunity Mungu alikupea. Every problem is an opportunity in your life. Every problem, not any, every problem is an opportunity to lift you. Every problem is an opportunity to take you higher heights. We imagine tai, maana nimekumbuka hapa nimewafundisha the Christ like eagle, Mkristo anaye, the Christian like eagle, Mkristo anayefanana na tai ambaye anangojea shida ikuje. Tai inapoona hivyo inatoa mabawa, inaingia hiyo kwa hiyo mugeta karuo mugeta atia? Yeah? Yeah? Ici ngoma ciake cia arũme nĩ irĩkũ? Tondũ unajua ndivyo akikuwa na shida icio nĩ ciarahũka. Imagine wakati go nderi tunyoni tũthũngũrũrũ kwamba kuna kamoja kalikuwa kamejenga hapa. Ndahoya Ngai, Ngai tũtikanahane tũnyoni tũtũ. Oh, nĩ twathire. Ma mũtikanahane, mũhane nderi ĩrĩa ĩtathiaga gwaka nyũmba thĩinĩ. Nderi yakaga igũrũ biũ tondũ nĩ ũĩ thĩna inatoa mabawa. Wakati upepo inazunguka, inainuka zaidi, ina rise to higher levels, higher altitudes. Rĩera-inĩ harĩa gũtuĩka hatingĩhuhĩka wega, ĩthiaga hau na ĩgaikara hau, ĩka relax, ĩka enjoy kuona gũkũ thĩ. Hĩndĩ ĩyo thĩna-inĩ ĩrona thĩ ũrĩa kũhana. Oh, kumbe nĩguo gũkoragwo kũhana. We wona thĩna wethaga o harĩa ũkwĩgitia, wĩgitagie tu, gũtirĩ hĩndĩ ũkona kũraihu, ũrĩonaga o harĩa ũrĩ. But yeyote ata take advantage, umeinukiwa kwa kazi, wekena Ngai arakwambatĩria nigetha rĩrĩa ũgatuĩka manager inaweza kuwa ticket. No ĩkorwo ĩtagwo visa kana passport, no ĩkorwo ĩrĩ passport ya raithi. Unajua nisikia kupata passport na wiki moja ni pesa ngapi? Ngiri ikũmi na kĩ? Passport ya wiki 15,000. Iwenda ya mweri I think around 7,000. So o ũrĩa ũrenda ya naihenya noguo ĩna goro. So o ũguo ĩna goro. So Ngai akũrehera visa passport na akakulipia wewe paa kabisa, kabla hii upepo itulie. Sisi wengine tumejificha kwa manyumba, wakati tutatoka tupate, oh, tulikuwa na mchungaji ako wapi?
Sio alifika aje? Kumbe wakati fulani alijificha, ndio alitake advantage ya kufika mahali Mungu anataka. Simama hoe, rugama ima, rugama ikiama. Mandimwire murugame mutirarugama. Rugama ituhoe. Build ye houses and dwell in them. Jengeni nyumba na mkae ndani yake. Wakati wa shida, jengeni nyumba na mkae ndani yake. Ask how is it possible? It is possible. Kusanya, kusanya, kusanya hiyo tushida, kusanya, kusanya, kusanya. Jiandae. Unajua, oh, wacha nisiongee sana. Inua mikono yako mbele za Bwana. Ambia Bwana akusaidie. Ambia Bwana anisaidie, nisaidie to make the best out of difficult. Bwana, saidia watu wako. Saidia kanisa lako Jehova to make the best out of difficult. Bwana nisaidie. Nimekuwa na opportunities mingi mfalme, lakini nyingi nimepoteza. Bwana naomba unisaidie. Marosi ya rabahanda osharararaba kazi katosha kaindagotea ni kiugo gĩaku kai maũndũ marĩa ngũbangĩte timo ndaria ũrĩa ũkwendaga mũthamaki. Kumbe Bwana unafanya kazi kwa njia tofauti. Wakati mwingine tunapitia shida, tunadhania ni magonjwa, tunadhania ni shetani. Kumbe Bwana wewe unakubalia tuwe katika mateka. Kumbe Bwana wewe unakubaliwa tuchukuliwe mateka. Lord, we glorify your name. Uinuliwe Bwana, utukuzwe mfalme, katika jina la Yesu. Tunakuhimidi kwa uweza wako. Uinuliwe mfalme, uinuliwe Bwana, uinuliwe Roho wa Bwana. Umejawa na nguvu, umejaa na uweza. Baba, wakati mwingine unatuletea shida ili mfalme tuweze kuinuka viwango. Kumbe it is a season of preparation. Kumbe wakati magonjwa inainuka wakati mwingine kwa miili yetu, it is a season of preparation. Lord, we thank you. Bwana, tumewahi pitia shida mingi, wengine wetu tumefutwa kazi. Lord, we thank you. Lord, we thank you. We thank you, Father. We thank you, Jesus. We thank you, Holy Spirit of God. Tunakuabudu kwa uweza wako, tunakuabudu kwa neema yako. Ni asanti mfalme, maana kutatokea mazuri, kutakuwa na mema mahali palipo pabaya. Kume kĩara-inĩ gĩa gĩko mũthamaki Ngai no kume kĩndũ kĩega. Shaka baba baba beria kumbe Jehova kũndũ kũranunga ũru Ngai no kume kĩndũ kĩega. Kũndũ kũu kumenekete Baba, kunaweza tokea kitu kizuri. Baba, tunakuabudu, tunakuinua mfalme. Ujumbe huu Bwana ukaguze mtu, ujumbe huu Bwana ukafikie mataifa, ujumbe huu Bwana ukaguze maisha ya mtu katika jina la Yesu. Anayepitia shida Bwana, naomba Bwana ujumbe wao ukawe na mabadiliko, Bwana akapate nguvu, Bwana akasimame tena katika jina la Yesu. Tunakuinua na kukuabudu. Twatangaza neema yako, twatangaza jina lako. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Tupige Bwana Yesu makofi mazuri. Tupige Bwana Yesu makofi mazuri. Nasema tupige Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. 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 Nataka ni tuweze kujiandaa ili nitaweza kuombea mzazi, yule mzazi ambaye alisema kwamba angependa tumuombe. Mundu angĩtia mahoya nĩkũheo aheagwo. Na tunaweza kumzazi, tunaweza kosa kujua sababu kubwa yako kuwa hapa, but God knows. Mungu anajua. Mungu anajua. Na kile Mungu amepanga kwa maisha yako nĩ gĩgũkinyanĩra. Ndũkũrĩa ruo. Hiyo maneno ulisema hana mahĩndĩ momũ. I pray mahĩndĩ macio no macoke muoyo. Kuhĩrĩria tu haha. Let us celebrate wenye walikuwa wanatazama online. Kuhĩrĩria haha tu nguhoere. Nguhoere. Ngai agũkũhumba riri. And I'm seeing this.